Mon cher, hapa maake Goma ni danger, Goma ni danger. Ona mudima bajo bashafika mo njo hapa. Maake hapa ni ngufu bashapanda mwai mudima hapa. Donc hapa kukidima hapa kunganda watu njo kwa mimi niko hapa sasa hii. Boro maake sha. Arme yake inayo masasi naisha. Maake M23 njo iko bako hasa pale kukidima. Watu washateseka maake kuteseka. Ima nyumba yote hapa hakuna kitu. Niko hapa déjà kunganda batuma, niko hapa kunganda batuma njo kwe niko hapa. Maake boro basi. Goma hasa inakamatika, Goma inakamatika, Goma inakamatika, Goma inakamatika. Hakuna vingine vya kufanya, Goma inakamatika. Si hapa tunaanza rudia. M23 bale banaanza shuka hapa, ndio bale banaanza shuka tena.
Na basoda banajirudilia banajikimbilia.
Si makombora zile ziko ndani.
Ya bakaratuti zinarudia kabisa. Ni matata. Oh, basoda banarudia hao. Sasa she tutafaa nini? Tutafaa nini vraiment? Huku munigi ni matata kabisa. Gouvernement najikimbilia sasa, shie population ni je? Mungu tusaidie vraiment.
Ripoti kutokea kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinadai kwamba jeshi la Rwanda limejiweka tayari kwa ajili ya kuivamia DRC Congo na kuwasaidia waasi wa kundi la M23 kuteka mji wa Goma. Kwa mujibu wa shirika la habari la The Guardian linadai kwamba idadi kubwa ya wanajeshi kutoka Rwanda wamekuwa wakimiminika kuvuka mpaka na kuingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusaidia waasi kuteka mji mkuu wa eneo la Goma kabla ya mkutano wa dharura wa Umoja wa Mataifa kuhusu mgogoro huo kufanyika siku ya Jumapili, maafisa wa kijasusi wameliambia shirika hilo la The Guardian. Wanajeshi wa jeshi la ulinzi la Rwanda RDF wanaaminika kuvuka kwa siri mashariki mwa DRC zikiwa ni siku chache zilizopita kushuhudia mashambulizi ya radi ya wanamgambo wa M23. Maafisa hao wakizungumza na The Observer kwa sharti la kutotajwa majina, walisema RDF imeongeza shinikizo kwa mji wa Kongo kwa kukusanya wanajeshi kwenye mpaka wa Rwanda ikiwa ni mita 100 chache kutoka katikati mwa Goma. Wengi wa makamanda wakuu wa RDF wanasemekana kutumwa katika mji wa Gisenyi nchini Rwanda, chini ya maili 1 kuvuka mpaka kutoka Goma. Jeshi la Rwanda limejipanga mpakani tayari kuivamia DRC, kilisema chanzo ambacho kina ufahamu wa RDF na kinafahamu habari za wakati halisi. Mapigano makali kati ya vikosi vya M23 na jeshi la Kongo yaliripotiwa kwenye viunga vya Goma siku ya Jumamosi. Walinda amani 13 wa Umoja wa Mataifa waliuawa katika mapigano, 9 kati yao ni kutoka kwa walinzi wa amani wa Afrika Kusini na watatu kutoka vikosi vya ulinzi vya Malawi na mwanajeshi wa Uruguay wa kikosi cha Umoja wa Mataifa ambaye aliuawa huku wengine wanne wakijeruhiwa. Mstari wa mbele unaonekana kusogea karibu zaidi na viunga vya Goma, huku chanzo kimoja kikisema mapigano yalikuwa karibu ndani ya mipaka ya jiji baada ya kupita kambi kubwa za wakimbizi ambazo zinashikilia zaidi ya watu milioni 1 waliokimbia makazi yao kutokana na mapigano. Mashambulizi makubwa ya waasi wa kundi la M23 wanaoungwa mkono na Rwanda yalizimwa usiku kucha, duru za jeshi la Kongo zilisema. Utetezi wa Goma unakaribia kusita, lakini Rwanda wanataka kuipeleka Goma mbele ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kilisema chanzo kikuu cha kijasusi kikiomba kutotajwa jina. Wakati huo huo, DRC iliwaita tena wanadiplomasia wake kutoka Rwanda na kuitaka Rwanda kusitisha shughuli za kidiplomasia na kibalozi katika mji mkuu wa Kongo Kinshasa ndani ya saa 48, kulingana na barua iliyovuja ya Wizara ya Mambo ya Nje kwa ubalozi wa Rwanda. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilileta mkutano wa dharura siku ya Jumapili kujadili mzozo huo. Wakati kundi la M23 lilipoiteka Goma mnamo mwaka wa 2012, majeshi yake yaliondoka kwa kasi wakati Rwanda ilipokabiliwa na shinikizo kubwa la kimataifa kuacha kuunga mkono wanamgambo hao. Wakati huu vyanzo vya kijasusi vinaamini kwamba Rwanda inataka kuchukua udhibiti wa jiji hilo kabla ya nchi za magharibi kuitisha majibu madhubuti.
Hatua kama hiyo itategemea vitengo vya kundi la M23 kukiuka ulinzi uliotatizika wa Goma, kuliondoa jeshi la Kongo na kuchukua udhibiti wa jiji la zaidi ya watu milioni 1 kwenye mwambao wa kaskazini wa Ziwa Kivu. Hatua kama hiyo itategemea vitengo vya kundi la M23 kukiuka ulinzi uliotatizika wa Goma, kuliondoa jeshi la Kongo na kuchukua udhibiti wa jiji la zaidi ya watu milioni 1 kwenye mwambao wa kaskazini mwa Ziwa Kivu. Kabla ya mmiminiko wa hivi karibuni wa wanajeshi wa Rwanda, wataalamu wa Umoja wa Mataifa walikadiria kuwa hadi wanajeshi 4,000 wa jeshi la Rwanda walikuwa wakifanya kazi ndani ya DRC. Duru za habari pia zinaonya kuwa Rwanda haitaishia Goma na inatarajia kuteka mji wa Bukavu ambao uko karibu na mpaka katika nja ya kusini ya Ziwa Kivu. Uasi wa kundi la M23 katika eneo la mashariki lenye utajiri wa madini nchini DRC umezidi mwaka huu, huku waasi hao wakichukua udhibiti wa maeneo mengi zaidi. Wiki iliyopita walichukua udhibiti wa eneo la Minova ambao ni mji muhimu katika mojawapo ya njia kuu za usambazaji bidhaa za Goma. Siku mbili baadaye waliteka eneo la Sake ambao ni mji ulio umbali wa maili 12 kutoka Goma na hapo awali eneo kuu la ulinzi la jeshi dhidi ya M23. Maendeleo hayo yanatishia usambazaji wa chakula na vifaa vya msingi katika Goma. Akizungumza siku ya Jumamosi na mwangalizi Clementine Di Mantioe wa shirika la Human Rights Watch, alisema hali ni mbaya. Leo tunasikia ripoti za mapigano kaskazini mwa magharibi mwa jiji pamoja na uhaba wa maji na umeme katika jiji hilo. Kwa kuzingatia idadi kubwa ya raia wanaotafuta hifadhi huko Goma, shinikizo lazima liwekwe kwa pande zote kulinda raia na miundombinu kama vile hospitali na kuruhusu upatikanaji wa misaada ya kibinadamu. Wachambuzi wengi wanakosoa jinsi nchi za magharibi zinavyokabiliana na mzozo huo, hasa kushindwa kwake kumdhibiti rais wa Rwanda Paul Kagame. Uingereza, Marekani na Ufaransa ambazo ni nchi tatu kati ya wanachama watano wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wanashutumiwa na wakosoaji kwa kuwa karibu sana na Paul Kagame. Katika taarifa yake ya siku ya Jumamosi, Umoja wa Ulaya ulisema kwamba Rwanda lazima ikome kuunga mkono kundi la M23 na kujiondoa huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini hata hivyo, serikali ya Rwanda imekuwa ikikanusha mara kwa mara ikidai kwamba haiungi mkono kundi la M23. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tutazidi kukujuza na kukupasha zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika mzozo huu huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.
Ndio vile antuka, angalia antuka Goma etombe, Goma etombe mon cher, Goma etombe, Goma etombe. Pole sana, si tunashuka na usoda mwingine naye masasi yake naisha, njoo liko natoka kule, bako banatoka kule deja nabo kule ukidima arme yake naye masasi naisha, maana M23 njiko bako hasa pale kukidima batu washateseka, maake kuteseka. Ima nyumba yote hapa hakuna kitu. Niko hapa deja kunganda batuma, niko hapa kunganda batuma njo kwe niko hapa. Maake boro basi. Goma hasa inakamatika, Goma inakamatika, Goma inakamatika, Goma inakamatika. Hakuna vingine vya kufanya, Goma inakamatika. Si hapa tunaanza rudia M23 bale banaanza shuka hapa, ndio bale banaanza shuka tena.